Hujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, ni ukaribishe kwenye mtaa kwa mtaa. Kama unavyojua unatupata kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira, na mimi ni Abdul Juma. Kwenye kipindi mtaa kwa mtaa, kama unavyojua tuko na crew nzima ya AC Company TV ili kuhakikisha tunakuletea kitu kizuri. Hivyo niko na Asmani Rosha pamoja na Lidi. Kwenye mtaa kwa mtaa tupo hapa kwenye kambi ya wakimbizi wahanga wa mafuriko wa jiji la Uvira, na hivi sasa nikukumbushe tu kuwa tayari kumepita mwaka mmoja ambao umepita toka mafuriko haya yametokea. Tumeona kuna tofauti mkubwa sana kwenye kambi hii, tofauti na siku za nyuma zilivyopita. Watu wengi kwenye fikra zao walikuwa wakifikiria kuwa baada ya mafuriko kutokea kwa muda mchache kutakuwa na mabadiliko au watu watarudi kwenye makazi yao, lakini ni tofauti sana kuliko kambi kupungua, ndo sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la majumba hapa na watu wengi wameanza kuja hapa. Kipindi kile cha nyuma kule vile ndo kulikuwa tu watu ambao walikumbwa na janga la mafuriko, lakini hadi sasa hivi kuna kambi ambazo zimeongezeka tofauti tofauti kutokana na watu wengi kuzidi kuongezeka. Hivyo utajua sababu na chanzo ni nini cha mpaka sasa hivi kambi hii kuzidi kuongezeka tofauti na siku za nyuma. Na mimi ni Abdul Juma na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Utapata fursa ya kuongea na mkuu ambaye ni kiongozi wa kambi hii na baadhi ya waanga wa mafuriko ili ujue mengi na ambayo yataongeleka kwa kina zaidi. Asante, nikukaribishe na nyuma kamera yuko KL. Tayari hapa tuko pamoja na kiongozi ambaye ndo anaongoza kambi hii ya wahanga wa mafuriko pa Kasenga. Atakuja kututambulisha na hatueleze mengi zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye kambi hii ya wahanga wa mafuriko hapa pa Kasenga. Hujambo?
Si jambo ndugu.
Unaweza ukajitambulisha ili wengi wakujue.
Ndiyo, kwa majina mimi naitwa Kabaso Kalongo Jonas ambaye ninaongoza kambi hii kama coordinateur wa Fondation de Données Kabaso ambayo imeanzilisha kazi hii hapa kwa kambi hii ya WTM CEPAC. Ni hapa Kasenga ndiko kambi hii inapatikana mu maeneo ya CEPAC.
Kabla ya kuanza kidogo, tungetaka kujua, je, hapa hivi ni wewe peke yako ndio kiongozi au kuna wa chini yako?
Ninakuwa na bloke tatu kwa sasa, tumegawa bloke tatu. Kunakuwa bloke ya kwanza ambayo inaongozwa na Mulumederwa na bloke ya pili inaongozwa na kijana ambaye anaitwa BTT, anaitwa Sauzien kwa jina lingine, na kunakuwa bloke ya tatu ambayo inaongozwa na Tupatupa pamoja na wa chef d'avenue ambao wako 17 kwa leo pamoja na washauri. Inakuwa ekipe kubwa sana ambayo inaongoza kambi hii, ni timu kubwa kabisa.
Tunajua kwa sasa hivi ni mwaka mmoja tayari umepita toka mafuriko yalivyotokea na watu kuanza kukimbilia kwenye kambi hizi. Unaweza ukatueleza kiufupi kuhusiana na historia hii, kambi hii ilivyoanza mpaka sasa hivi ilipofikia?
Asante sana ndugu journaliste kwa kuweza kuniswali maswali kama hayo, kwa sababu kuna wale ambao wanapata maneno ambayo yanatoka mainformation mbalimbali zinatoka kwa watu, lakini hawana uhakika. Kwanza acha niwashukuru ninyi hii radio ambayo imekuja na kuweza kupata precision na uhakika zaidi kuhusu kambi hii namna gani ilivyoanza. Kwa kweli ninawashukuru sana. Acha niwatakie Mungu awabariki, kwa sababu kuna mambo mengi watu wanasema uongo, hawajui vitu vilianza namna gani, hawajui vilienda namna gani. Kama juma jana nimepata information moja ambayo imepita ku RTNC, ku Radio Le Messager ambayo inasema vingine tofauti na vile kambi ilivyo. Kwa leo ninawashukuru kwa sababu leo mtapata uhakika namna gani kambi imeanza na namna gani imefikia mpaka kwa hatua hii ya leo. Kwa kweli acha niwaambie namna gani sasa kambi imeanza. Sisi tulikuwa na organisation yetu moya inaitwa Renimiba. Renimiba maana yake Regroupement National des Associations et Mutualités de Balizi. Nikawa mimi ndo nilikuwa president wa Renimiba muvile ya Uvira. Mafuriko yakaja, tulipopata na mafuriko, watu wengi waliingia mukazi ya kutafutia watu chakula.
Wakaingia wakapata manguo wakaleta, lakini mtoto Dieudonné wa kwangu, garçon wangu mkubwa ambaye anaishi Marekani, akaja akasema, "Papa, tufanye nini? Na sisi tuko na pesa, tufanye nini?" Akasema kwamba anaweza pia kuuza chakula au tuwapatie watu maji. Nafikiri wamoja wao walipokea mabido zile tulikuwa tumetayarisha kwamba tutaanza kupana maji msite wakati tutakapojenga, na wengine walizipokea hapa. Akasema kwamba hapana, kama ni hivyo basi tujenge hivi, watu wengine banaenda mchakula. Ikawa siku moja gouverneur alikuwa anakuja Uvira wakati walifanya maandamano hapa Uvira. Mtoto akasema twende tumuone babu mchungaji Kavuye, kwa sababu watu wako kanisani, hakuna gisi watu wabakie mkanisa, na sisi ndio watoto ya Uvira, sisi ndio watoto wa kanisa ya UTM CEPAC, lazima tutoshe watu kanisani. Ikatoka mimi na ndugu Obe Mwaka Migani ambaye ni diacre kwa kanisa la UTM CEPAC Jehova Shalom Uvira, tukaenda kumuona mchungaji kwake nyumbani. Tulitoka hapa Kasenga la mguu hadi kwake nyumbani, akatuambia kwamba hivyo ndio umeona. Tukasema ndio, hivyo ndio tumeona, kwa sababu mtoto alikuwa amesema kwamba kama tunapata namna ya kujenga kweli tujenge na watu wabakie watoke walibere kanisa. Tukapata neema, mchungaji akatukubali, tukatoka kwa mchungaji tukakuya, akatutuma twende tumuone MD Hopital General ya UTM CEPAC Kasenga. Tukakuya, alikuwa anavala blues, alikuwa accompagné na ndugu yetu nani administrateur wake wa hopital anaitwa Justin Balenga wa UTM CEPAC. Tukatoka pale tukakuya directement mpaka hapa kusite kwa tuliwekaka nyumba ya kwanza, akatuonesha msivuke hapa hapa, walikuwa bayaweka hii lupango yao ya hopital. Tukafika hapa akatuonesha msivuke hapa, mnaweza jenga hapa, mnaweza jenga hapa, mnaweza jenga hapa. Ndipo na sisi tukapata ile bahati. Wakati sasa nilipokuwa niko meya wa muji katika jamaa letu la Balizi, ikanibidi nioriente sasa ile kazi ku Renimiba kwa sababu financement ilitoka kwa Dieudonné, akafinance Renimiba. Nafikiri baadhi ya watu wengi waliona pancarte ambazo zilikuwa zimeandikwa don de Dieudonné Kabaso, financé par Dieudonné Kabaso, lakini exécuté par Renimiba. Après avoir kufanya 3 mois, après avoir kumaliza ile 20 ménage, tukajenga 20 ménage, tukamaliza ile 20 ménage, kisha nyuma ya pale Renimiba tukamaliza, tukaremettre ile kazi ku serikali, serikali iendeleshe maactivité. Après 3 mois serikali kuko silence na bale watu wenye baliishi pale mwele 3 mois vraiment, kwanza acha tuseme asante kwao, sababu balibakia pale labda 5 mois bako mushida, 20 ménage habachunguliwe na mtu wala organisation yoyote isipokuwa ile madémarches yenye nilikuwa na mener mimi kama coordinateur wa site ndio ilikuwa inasababisha wao wanapata quelque chose yenye walikuwa nakula. Alafu pale sisi kama Fondation Dieudonné Kabaso, ikafika mwezi wa 8 tarehe 5, tukasema hapana. Mtoto akaambia bale ba Renimiba, sasa nimepata financement ingine na hivi nimepata financement ingine, inabidi sasa tufanye partenariat na moya Renimiba pamoja na fondation Renimiba bakakatala, habawezi kufanya partenariat na Dieudonné ebo mpaka Dieudonné abaandikie, kisha ebo njo bafanye partenariat naye. Akabambia mie nitabaandikia pour que kwenu nipate nini, autorisation ya kuendelesha maactivités, sababu tulikuwa tuko mu hali ya kupokea waathirika kutoka sehemu zote za muji, na hapo ikakutaniwa kwamba kungali mahitaji. Dieudonné tena katuma $2500 ambayo imeanzisha tena maactivités, tukawa tuko tunajenga zingine ménage, tulikuwa déjà ku 48e ménage. Tukapata information kwamba mimi nikapata coup d'appel kutoka kwa maire de la ville, Mheshimiwa Kiza Muhato akaniita, "Baba, uko wapi?" Nikasema niko kwangu nyumbani. "Eske unaweza panda moto ukuye huku ku bureau?" Nikasema ndiyo, niko tayari. Nikapanda moto mpaka ku bureau yake. Akaniambia hivi, Padiri amefukuza watu kule kuiendete na watu wako siku 3 wako nje. Kweli sawa. Nikamuomba tufanye descente sur terrain, akatupatia gari ile ya mairie, tukaenda mpaka kule Kiaya, tukakuta kweli watu wako nje, wako na 3 jours. Padiri alibafukuzaka akafunga milango, bakakuwa nje. Kisha baadaye tukapanda tukaenda kuona ile parcelle kubwa ambayo ilikuwa ya Bamasera kule juu, tukakutana ni nafasi nzuri sana, lakini accessibility ya kufika pale gari pour que tubebe vitu, tukaona kama ingali kazi kubwa, inaomba mamashini, inaomba kila kitu pour que kazi ifike kule. Tukamwambia hapana, hivi sasa sie tuko tunajenga pale, zimoya zingali wazi, haziyakuwa na mahema. Ndio tukaona mairie ikatupatia 100 metre ya hema, ilikuwa hii rulo kubwa ambayo inakunjiwa, tukakuya tukafunika zile nyumba zetu tulikuwa tuishajenga parmi ya zile 48, ikafunikaka nyumba karibu 10 au kenda kama sidanganyiki. Lakini nyuma ya pale bale batu magharibi tukabaleta bakakuya hapa, ile wakati tuko tunajenga zile nyumba zingine tufikishe 48, tukakuwa tuko tunawaingiza bote kwa zile nyumba, na nyumba zikaanza kuingia watu na bado hazijafunikiwa juu. Sasa ikakuwaje wakati yenye batu banaingia manyumba? Wakati maire de la ville alikuwa iko mkikao kule, akapata visiteur honorable nani Kantitima, akafika pale ku bureau ya mairie, akakutana ile kikao iko mayor wa muji alikuwa iko anasifia makazi zenye tuko tunafanya hapa Kasenga. Ndio honorable nani Katintima akasema na mie zangu nyumba 10 hizi hapa yangu $1600 kaiacha. Meya akaniita, uko wapi? Nikasema niko Kasenga. Kuya hapa kunapatikana ingine nyumba 10. Tukaenda kuleta nyumba 10. Ile nyumba 10 tukaitia hapa, nyumba zikaenda ziko zinaongezeka siku baada ya siku. Meya wa mji naye akaongeza zetu 10 hizi, naye akatia naye $1600. Tukajenga zingine nyumba 10. École Biblique ikatuuliza, École Biblique ya CEPAC, mnafanyaka namna gani? Tukasema tunafanyaka hivi hivi. Mko na exemplaire moja? Tukasema ndio tuko nayo. Kakamata ile exemplaire nikawapatia, nabo wakafanya rapport Swede, ndio wakapataka V menage. Nafikiri ukiangalia hapa zimoya zabo ziko hapa ambazo zimeanza, sababu kila mwenye alikuya nyuma yetu alikuya kusoutenir activité yenye sisi kama Fondation Dieudonné tumeanzisha hapa Uvira. Baadaye tukakuya kuona kambi iko inaenda inapanuka, kukakuya wengine watu ba Jeunesse en Mission, wakati walikuya nabo bakajenga nyumba 6. Tukasema kweli Mungu asifiwe sana. Na pale ikatubidi sie kama fondation tuendelee kusoutenir na kushikilia sana hiki kitu, sababu kesho kitatupatia vitu vizuri. Na ndio maana unaona CEPAC nayo sasa ilikuwa kuona kumbe sasa $60 inaweza kujenga nyumba. Ndio maana unaona zile zingine nazo zikakuya kutoka tena Sweden kwa watu ya CEPAC, bakajenga nyumba nabo karibu 80 zikakuwa pale. Tunaikala tu hivi tunakia kuona bananiita tena kukanisa kule. Sasa kuko watu hapa banakia kuvisite, banakia kuona kama banaweza pia kutia manyumba hapa. Banani batu ya Amza Mwamba. Bale watu ya Amza Mwamba wakakuya wakasema wanaweza kutia manyumba hapa. Nikamwambia mkuye tuonane tutengeneze kila kitu. Lakini bahati mbaya sijui banani balibashawishi, bakakamata ile manyumba bakaipeleka kule karibu ya bahari, na leo hata waambie wakuoneshe moya hakuna. Lakini zote zetuliweka hapa ziko mpaka leo. Sasa sijui kwamba sisi watu tunapenda kusikia pembeni kuliko kukuya sawa vile mweye mnakuya kusource mupate maelema yote. Mnaona mbele yangu sina karatasi, sina chochote, lakini historia yote niko nayo mkichwa.
Asante sana, na tunaona ni mwaka sasa toka hili janga litokee, na watu wengi sana walikuwa wanategemea baada ya siku kupita kuna mapungufu ya watu ambayo yatakuwepo, watu wengi watatoka na kuenda tena kwenye makazi yao na kambi itabaki kuwa wazi, lakini ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Hivi ni sababu gani ambayo inafanya siku baada ya siku watu wazidi kuongezeka kwenye kambi hii?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa maulizo yako mazuri. Mimi nafikiri kwamba tulikuwa tunafikiria kwamba serikali pamoja na jukumu lake la kuchunga raia na mali, ya kwamba itachukua jukumu lake na kutosha watu sehemu hii, kwa sababu huu udongo ni udongo wa kanisa.
Ni udongo wa CEPAC. Tulifikiri kwamba wako hapa kwa muda kwa kungoja siku moja serikali ichukue madisposition na kuchukua watu na kuwaelekeza sehemu pale kwenye watakaa muda mrefu. Lakini mvua iliponyesha tena mwai Desembre na Tanganyika nayo ikaleta mafuriko mengine makubwa ambayo yanasababisha watu wengi kukosa nafasi. Ndio maana unaona kambi imeendelea kukomaa na hapo tena watu wengine wakaenda kanisani. Kutokana na demarsha ambazo zimefanyika tena, tumekaa chini na mchungaji tukaja kuona watu wengine wanakuja wakatuletea nyumba kidogo, watu wa Croix Rouge wakaleta zingine nyumba 40, watu wa CEPAC wakaleta zingine, eglise moya ya Orthodox sijui wanaita Hope nabo wakaleta zingine nyumba. Ndipo pale tukapata tena kupumua kuona kwamba kambi hii sisi ambao tunaoigere wale wamekuja kuapuye maide ambayo tumeanzisha, tunawashukuru sana, tunasema asante kwao kwa sababu walikuja kuapuye maide yenye fondation iliendelea kushikilia mpaka leo. Sasa ile maji ilisababisha tupate tena zingine nyumba ambazo zimekuja tu hapa hapa tu nyuma nyuma, haiyafika hata juma moya. Ni CEPAC ambayo imefanya tena hiyo kazi kuturenforcer 40 ménages ambayo kwa leo ni 45 sababu wametuongezea nyumba tano ambayo ingeenda Kiromoni kwa sababu ya maji kuwa mengi pale kwa Kiromoni kwenye Bangezijenga, zile nyumba tano tena zikahamia hapa kwetu Kasenga. Kwa hiyo maji ya Tanganyika, maji ya Mulongwe iliharibisha, ikasababisha watu tena wengi wakose makazi. Kwa hiyo vraiment tunalalamika sana kwa wale ambao wanaweza tena kuendelea kusaidia. Nilifika kuona maire de la ville pour que tuongee juu ya hiki kitu, kwa sababu uwanja wa CEPAC hapa uko kumwisho, hakuna tena nafasi ya kujenga manyumba, isipokuwa kuna uwanja ambao uko wa zone uko centre ville, uko kule kwa Estagrico. Ikiwa wanaweza kukubali, tukipata wengine mfadhili tuhamishe haya manyumba tuyapeleke sehemu ile ya Estagrico, lakini kwa bahati mbaya siku ile nikamkosa.
Na baada ya watu kuzidi kuongezeka siku baada ya siku, kuna tofauti gani kati ya orodha ya watu ambao walikuwa kipindi cha nyuma na kwa sasa hivi ni idadi gani ya watu ambao wako wanaishi hapa?
Kwa kweli hata peke yako unaweza kujua kazi ya mwaka mzima na ya muda huu haiwezi kufanana, kwa sababu mbele ilikuwa 20 ménages, leo iko 487 ménages ambayo iko na watu 2012 wako humu ndani ya kambi. So unaona kuna kwa difference kubwa. Ni kwa kweli watu wanaongezeka siku baada ya siku. Hata leo hii asubuhi nyumbani kwangu kulikuwa watu ambao wanatafuta makazi mpaka sasa. Tunawaambia tungoje, tutafute, tukipata sehemu ile tutawaweka ndani. Lakini idadi ya mwanzo na idadi ya sasa hivi haviwezi kufanana baada ya mwaka mzima. Asante.
Yaani kwa hivi watu ambao wanakumbwa na hilo tatizo wakija hapa hawatopata nafasi kwa sababu nafasi zimekuwa zimeisha kutokana na idadi ya watu kuwa nyingi.
Ndio, kwa sasa nafasi hapa kwetu hakuna kabisa, kwa sababu bado kuna nyumba zingine ziko na familia mbili tatu wako ndani kwa sababu ya kukosa nafasi ambako tutawaweka. Watu wako wengi, zingine ziko na familia 4, zingine ziko na familia 3, zingine 5. Sasa tunakosa nafasi. Tungeli waomba watu ambao wangali bado na hizo shida. Kwa kweli hapa kwetu tumemaliza kabisa kupokea watu, hatuna nafasi zingine isipokuwa tunachunga hawa ambao wako hapa, tunajere sasa ni maproblem na kungoya wale ambao watatuletea kitu ambacho tunaweza kula, kwa sababu tunavaa mwili, tunahitaji chakula, tunahitaji mavazi, tunahitaji kila kitu katika kenye kinaweza kutufaa katika maisha yetu.
Na ni ugumu gani ambao watu wanapitia hapa, watu wanaoishi kwenye hii kambi wanapitia ugumu gani kwenye maisha yao?
Magumu ni mengi. Kuna magumu kwanza ya mvua. Mvua inawapiga inaponyesha. Unajua hema inapofanya mwaka mzima, hiyo hema inaonekana kwamba haina tena nguvu, inahitaji kubadilishwa. Sasa nani atawasaidia kubadilisha hema kusudi zile jamaa ambazo zinaishi katika shida? Mvua hapa nyuma nyuma hapa Uvira kumenyesha mvua ya mawe, mawe yamepiga, alafu hema zingine zikajikuta zimetoboka toboka. Watu wengine mvua inaponyesha wanakimbia, wanalala katika nyumba za wajirani mule mule ndani ya site kwenyewe. Lakini sasa magumu yako mengi, choo ziko ndogo, maji hakuna. Seve alituambia kwamba atajenga maji, akajenga maji, lakini kuruhusu watu washote yale maji mpaka leo bado. Tunaomba kabisa Maji inasumbua, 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 inasumbua. Hiyo ni kitu moja ya ajabu sana kuona maji katika site hii ni problème kubwa, iko casse-tête. Tungeliomba vraiment problème ya maji iangaliwe. Bitu ya soins médicaux hakuna maji, inani soins médicaux, watu wanapogonjwa hawana nafasi kwenye wanaweza kukimbilia, hapa naweza kupata serumu, hapa naweza kupata hivi kinini, lakini hawana, hawana, hawana. Tumeshaandika mabarua wako nazo, lakini hakuna response hata moja mpaka sasa hivi.
Je, kuna msaada wowote ambao serikali inawatolea hawa wahanga wa mafuriko ambao wanaishi kwenye hii kambi au ahadi zozote zile ambazo serikali imeshatoa kuhusiana na kuwasaidia?
Kwa leo mimi sijasikia kabisa kama kuna msaada wowote ambao wameleta, isipokuwa tu wakati ya mafuriko ya kwanza, ile ya kwanza kwanza kabisa, ilikuwa ingali karibu kama mwezi wa 7 au wa 8 mwaka jana, ndo serikali ilitaka chakula ikagawa pale chini ya miti ya hembe kanisani pale, ndo wameleta ile chakula. Lakini kwa leo sijawahi kuona tena wanakuja labda na pipi au karatasi au bike au nini chochote sijaona. Lakini isipokuwa tu niliona Save ilikuwa ikagawa manguo kidogo kwa wa binti na vitu ya kuchezesha ya watoto, hii majue fulani fulani, lakini serikali sijaona wala ingine organisation yoyote. Jana jana tu ndio nimeona watu ya CDR wamekuja na jeto wakapatia watu na watu wamepokea jeto tu, hawajui nini kitakayotokea ndani ya zile jeto. Wamezipokea tu kwa kungoja, hawajui kama watapata chakula, kama watapata nguo, kama watapata dawa, ndo hawajui. Wamepokea tu na yote tunapokea tu kwa sababu sisi tuko wahitaji. Kama tuko wasinistrés, tuko wahitaji katika kambi yetu ya hapa Kasenga.
Kuna ambao mpaka sasa hivi wameishi ni mwaka sasa wapo kwenye hii kambi, na kuna wale ambao wana miezi michache kwenye hii kambi wanaishi. Kuna utofauti gani kati ya maisha ya wakimbizi ambao wamekimbilia kwenye hii kambi wanavyoishi hivi sasa na walivyoishi kipindi cha nyuma?
Ndio kuna utofauti, sababu wakati walipokuwa wadogo, tulipokuwa tunapiga mache ya kutafuta chakula, tulikuwa tunakipata facilement kwa sababu walikuwa angali vemenage. Na watu wengine walitoka Luvungi wakaja, wengine walitoka Bukavu wakaja wakaleta chakula. Sasa unaona leo kuko kuna kuya mtu anasema niko nahitaji watu 50 kwa watu 487. Unaona kama watu 50 si unaleta tu bure, kelele ya bure. Lakini kama kuna kuwa mfadhili sawa vile CEPAC ilifanyaka, CEPAC FIDA ilifanyaka ikapokeza batu yote chakula walikuwa msitu. Kama kulikuwa ukosefu wa watu wachache, lakini majorité wengi walipata chakula. Lakini kama kuna kuya mwenye na nguvu ya kidogo, atatrie tu, atakwambia mimi niko nahitaji baveve au vilema au benye biko nanyonyesha, selon ma critères yenye atakuwa lilomba. Lakini kwa hii kambi hailombi leo ma critères, inaomba kuservir watu wote kufuatana na jinsi mahitaji yako, kwa sababu kuna wale walikuya mbele, wale walikuya zamani, wao wanajua namna gani waliishi, kwa sababu wao walikuwa ba vrai sinistrés. Humu ndani kuna watu wengine wao bako ba sinistrés kweli, lakini kuna wengine wanakuja tu humu ndani wapate wapokee, na wengine wanakuja wanaacha tu matelas, lakini ukimwomba hata maji ya kunywa hana nayo. Huyo mtu ukimwambia acha nafasi kwa wale wenyewe wangali wanapata shida, hakubali, lakini jina yangu tu, jina yangu tu. Sasa hao watu tuwagérer namna gani? Asante.
Na wewe kama kiongozi ambaye unawaongoza hawa watu, una lipi ambalo unaweza kuiambia serikali ili hawa watu kidogo matatizo ambayo wanakumbana nayo kwenye maisha yao ambayo yanaendelea kwenye hii kambi kidogo basi wayapunguze, na idadi ya watu ambao wanaathirika na matatizo ambayo yanayotokea kwenye hii kambi ipungue? Wewe kama kiongozi una lipi la kuiambia serikali?
Serikali, mimi kama kiongozi ambaye ni coordinateur wa Fondation Dieudonné Kabaso, naweza kuambia serikali kwamba sisi kama kanisa, mimi kama unaniona hapa nina représente église yetu ya 8e CEPAC Kasenga, ni licho ya kanisa, niko hapa na niko mtoto wa kanisa na Fondation Dieudonné Kabaso yote napeleka pamoja. Kwa hiyo ninaomba serikali kama inaweza kufikiria zaidi kuhusu hali ya kudéplacer basinistrés na kuwapeleka sehemu ambako kutakuwa udongo wa serikali, wawajengee na kuremercier CEPAC yenye imetosha udongo. Waambie CEPAC kwa kazi kubwa umefanya kuchunga wasinistrés, asante, tunasema asante kwako. Na mimi serikali ina nguvu, hakuna kenye naweza kushindwa nakyo.
Kama serikali inafikiria kusema tunaweza kutosha hao watu sasa tuwapatie fasi nzuri, na kabla hatuyawapeleka, wana tumbo, wana mwili, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kutunzwa. Hiyo yote ni recommendation naweza kuacha kwa serikali iwafanyie kama raia wake, kama nchi zingine zinavyofanya kusaidia raia wenyewe wako katika magumu kama haya.
Asante sana kwa muda wako ambao umetupatia kwa haya machache ambayo tumezungumza. Najua watu wengi ambao walikuwa hawajui ukweli uko wapi, sasa hivi watakuwa wanajua ukweli uko wapi. Tunashukuru sana kwa huu muda wako.
Asante sana ndugu, kwa sababu unajua watu wengi wanapenda kusikia sikia, hawapendi kuingia kusource pour que wapate maelema zote zenye ziko convaincant, zenye ziko na uhakika. Hapa mumefika, ninawatakia nyinyi kwanza kama wa journaliste wa hii radio, Mungu awabariki.
Asante sana, tunashukuru. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama uonavyo leo ni kipindi cha mtaa kwa mtaa. Hivyo niko na crew nzima ambayo tuko tunakuja kusogezea yale ambayo yanaendelea kwenye kambi hii ya wahanga wa mafuriko hapa pa Kasenga. Hivyo basi kwa upande wangu wa kushoto niko naye Asmani Rosha na upande wangu wa kulia niko naye Lidi. Wacha basi tupate fursa pia ya kuwasikia kwa yale machache ambayo wamewaandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Abdul Juma.
Jambo mama.
Jambo sana maendeleo yangu, manake nateseka sana. Bwana anataka nanitupa na watoto baine, manake nakula kwa shida, siende nafuliana manake siyakula. Ni hivi niko natarajia sijui benye batakula hata mchana wa leo. Na kwenye niko manake muko navuya sana, kulala na ikala, kamata mabasi mtu analala kwenye mtu analala, manake nikuteseka sana na njala peke natuwia hapa. Hatuna kwenye tutakimbilia, tujui tutafanya nini. Ndaweza kuambia watusaidie hata chakula kwa na kula, nafasi ya kulala, matandiko, mtu anakuwa analala huko.
Hapa unapolala hapa kuridhishi sana.
Niko nalala kuhema, tena isha chanika chanika.
Ya, tunashukuru kutokana na maelezo yako unaoendelea kutuelezea. Na hivi una watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Wa kiume wangapi?
Wote ni wagarso.
Sasa unaamini kuwa watoto wako ukienda kufuliana hivyo unawahudumia kuhusu kula na mambo mengine?
Nikipata hiyo sombe bakinipa demile, nauza bunga wa 1000 francs na sombe na makale bila mafuta na banakula vile.
Mfano pakitokea msaada wowote hapa kwenye hii kambi, je, na wewe unakuwa unaandikwa ili usaidiwe?
Ndio, banakuwa natuandika, banatusaidia, tukipata tele sabuni tunafulamo, tunakuwa shukuru Mungu.
Ya, kama mnavyosikia mama anavyolia na anavyosema kwenu nyinyi watazamaji wetu wa AC Company TV na ambao mnaosaidia watu kila siku, tungeomba mama huyu naye pia mumsaidie kutokana na hali yake hii ngumu, kutokana na ukimbiliwa na mme pamoja na kuachiwa gharama kubwa ya watoto wane na kulala sehemu mbaya. Kama mvua ikinyesha watoto wanakuwa wanaathirika sana. Vipi mvua ikinyesha sana sana watoto wako wakaja wanaugua kivile
Bana uguaka nisha panga mara pili hospitali. Mara huyu mwenye nilikuwa napanga naye alimaliza shashi mbili ya damu, nikakosa franga za kulipa nikatoroka.
hivi? Mfano akikushika mkartie, wale waganga ambao walikuwa na kutibu pale, inaweza oni kama inaweza ikahasiri sana maisha wale watoto wanne ambao utakuwa uliacha nyumbani.
Juu niliwaambia hata banibe ku serikali ndasamba tu. Nilikosa maisha ndio maana nilitoroka.
Ikitokea mtu akikusaidia hiyo dala 50 akakwambia tu uende ukarudie pale ukalipe hospitali, unaweza ukaenda na ukalipa?
Ndashukuru Mungu sana maana ananitoa shida ya hali ya juu.
Tunashukuru sana.
Ndio, asante.
Ulisema unaitwa nani vile?
Matumaini Adela.
Matumaini Adela. Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, bado tulikuwa upande wa kushoto na upande wa kulia yupo mwenzangu.
Basi upande wa pili uko nami Lady Lidin Kizizi kutoa salamu kwenu wapenzi watazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tutaenda kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wale ambao walioathirika na mafuriko ya mara ya pili au walioathirika na kujaa kwa Tanganyika. Basi ukitaka kujua mengi njoo nifuate. Unaona maisha haya ambayo mnayoyaishi hapa, mazingira unaona kabisa unaridhika nayo ama
Hakuna mazingira mazuri hapa, maanake ni kwa shida tu ndio tunakimbilia tu hapa.
na nini na kukera haswa?
Aso kukerwa sana, kulala mbashe na sina watoto ni vibaya sana.
Na unapopaishi sijui mnaishi watu wangapi?
Sisi tuko watu sita mnyumba yangu wote, jamaa wote.
Jamaa yote ni wewe na familia yako au ni pia kuna watu wengine?
Hakuna.
Yaani ni wewe tu na familia yako.
Ndiyo.
Aya, asante sana.
Mwingine.
Jambo kaka.
Jambo dada,
Na sijui unaitwa nani?
mimi naitwa kwa jina la Mazingwa Bititi Sauzien.
Asante sana kaka. Na sijui kabisa hapa penye ili kambi labda sijui una cheo fulani hivi au nawe kama ni mwanga kama wengine.
Ndiyo, mimi na cheo kidogo hapa, yaani hii ni mafuriko ya pili. Mimi nilikuwa kiongozi ndani ya site ya Wichi ya Mesepake Kasenga yenye ilifikia ndani ya kanisa ya Wichi ya Mesepake Kasenga. Mchungaji akatufungulia pale, tukakaa pale. Baada ya kukaa pale, ikaonekana kuna majenzi ndani ya kanisa, alafu mchungaji akaamua kutupatia nafasi hapa ndani ya kiwanja ya CEPAC, yani Mwaitere hapa kwa zuri. Njoo na sisi tunayengewa hapa tayari.
Asante sana. Na toka hiyo muda mpaka hivi sasa inakuwa ni muda gani sasa mmeifikisha hapa?
Hivi tuna mwezi mmoja sasa tunakuwa hapa.
Mna mwezi mmoja. Na nikizani kama na hivi bado kabisa kuna mafuriko na bahari ikiendelea kuzidi kuvimba, kuna watu ambao siku baada ya siku wanazidi kukimbia. Sijui kama mnapata watu kama nao hapa.
Ndiyo, tuko nao hapa tayari, niko na watu familia karibuni 6 7 zisha nikimbilie kwa hapa.
Na mapokezi yakoje? Mnaona kabisa kama mapokezi ni mazuri au kinawakera kitu fulani?
Acha turudi kidogo, tunaweza sema mapokezi ni mazuri kwa sababu kanisa imejitoa kutupokea, tukashukuru kwa ile mchungaji Kavuye, Mungu ambariki. Na kipindi tulipokimbilia hapa kwa hii ingine kambi, tulikuta kambi ingine bado ipo hapa, na yule kiongozi ambaye mwanzilishi wa hapa naye pia alitupokea mzuri, na hivi tunaendelea kuwa vizuri, ila tuna matatizo hatuna assistance hata moja kwa sasa. Ni hii OPE ilitufanyia assistance kidogo, ikatuyengea watu wadogo hivi CEPAC Fida, yani Bikop tena nayo ndiyo ilifanya ingine msaada ya kutuyengea ujezi ya hii mabashi hapa, ndipo tunatulia ndani ya mabashi. Lakini tuna matatizo mengi, chakula hatupati, madawa hatupati, watoto wanafukuziwa masomoni, matualeti hatuna, halafu tunasumbuka kwa kuishi hapa, tunasumbuka zaidi. Sasa tunaweza tukazungumzia kwamba gouvernement sijui kama inatukumbuka wala tukumbuki, kama tuko wazalendo wenye nchi hatujui, kwani wananchi hawezi kusaulikiwa hivi kwa kusema wapita wanasaulika watu mpaka kukiasi kama na hiki.
Asante sana. Lakini kadogo turudi nyuma. Unasema kama mnapata chakula kwa ugumu, kwa shida na vitu ni vingi kabisa sana ambavyo vinawasumbua. Lakini kama mliweza kuathirika na maji ikabeba sijui vitu fulani fulani, una uhakika kabisa kama hakuna kitu kingine ambacho mnaweza mkakifanya kazi fulani ambayo inaweza ikawasaidia kadogo kuendelesha maisha yenu?
Ndiyo, tuna ile akili ya kutafuta kama tunaweza pata mwanzo ya kuanzia, tunaweza fanya kazi yoyote ile, lakini mwanzo ndiyo vigumu. Niseme kifupi, sawa, mimi nilikuwa na yani kanganda kadogo, nilikuwa natafuta hemo hela za kulipia watoto masomo, kupanga nyumba, kila kitu nilikuwa najieneza, lakini kameenda na maji. Kwa sasa kwa kuanza ile muradi tena ni lazima nipate ile mwanzo, pesa za mwanzo, alafu nifanye ile muradi. Ila kwa sasa sielewe naweza pata ile mwanzo mpaka wapi.
Lakini tukirudi nyuma tena sana kadogo, hapo mwanzoni kabisa palikuwa na assistance fulani fulani ambazo mlizozipata na watu wengi kabisa nikizani waliweza kupata kwenye hiyo maassistance. Sijui kama kwa zile assistance hazikuweza kuwasaidia kitu chochote, maana kadogo hatuoni mabadiliko kufatana na vitu vinavyoendelea. Waliopata kwenye zile assistance pesa kidogo, hela kidogo, kwa nini hawakuanzi? Kwa wewe kama unawaza kama nini ambayo inaweza kutuma kama hawakuweza kuanzisha maisha kusogeza mbele, maana kuna kitu ambacho unakifanya unapaswa waze pia na mbele. Sijui kama nyinyi ile assistance kadogo sijui jinsi gani mliweza kuitumia na mkuweza kuwaza kama inaweza ikawasaidia kwenye kitu fulani.
Ndiyo, asante kwa ile ulizo. Kwa ile assistance ambayo imeonekana, sio wengi ambao wamepata kwa ile assistance. Wengi walikosa, na wengi ambao wenyewe walikuwa hawakupata mafuriko ndio walipata ile assistance.
Sisi ambao tumepata ile mafuriko hatukupata ile assistance. Sawa, mimi mwenyewe sikupata, sikupokea hata fasi moja. Alafu maji ile ikapita, wakatufukuza mashuleni, tukarudi masehemu zetu. Alafu maji ikakuja turu ya pili, na ndipo mpaka hivi tungali tunapata assistance ya CEPAC FIDA. Kwa wakati ya mwezi wa 12 tarehe 17 ndipo tulipata ile mafuriko, tukaingia kanisani. Mwa ile mwezi ya Bonane ndipo CEPAC FIDA ilikuja na chakula kidogo, ikapokeza watu kidogo, na ile Bonane na Noe tulibikulia ndani ya kanisa. Ile assistance tuliipata kidogo. Alafu CEPAC FIDA kutoka Ope ikakuja na mabashi, hizi mabashe za blin hazikuenea watu. Alafu nao walipana bashe, na ile bashe vikabidi tuziriringe kanyumba kadogo, alafu tukae ndani. Kwa sasa hatuyapata ingine assistance hata na moja. Kwa hivi tena CEPAC FIDA ndiyo naleta hii ingine mabashi kwa kutuengea, ila assistance ya chakula, assistance ya masomo, assistance ya magonjwa yoyote hatuyapata mwingine mfadhili ambaye anaweza kuya kutuasiste hapa. Ni ile mbili, alafu ndo tulishaona. Hasa sisi wa mahanga ya furiko ya pili tuko na shida sana, shida sana. Tungehitaji mashirika fulani fulani itusogelee, isikie malalamiko yetu na ile shida ambazo tunazo, waangalie gisi watatimilisha. Hata na sisi tunaweza tukapata ile sehemu kidogo, tunaweza tukaanzia maisha tena pale. Alafu tukose sehemu ya kukaa, tukose sehemu ya kukula, tukose hata watoto kwa leo waliwafukuza shuleni, hawakufanya mtihani. Wamenifikia hapa, anasema baba, wamenifukuza shuleni. Najiuliza nitoe pesa wapi niende nilipie mtoto halafu afanye mtihani. Ile yote ni usumbufu inayotusumbua. Kwa sasa mimi niko najiamulia niende hata kazi ya kisoda, kwa sababu naona hatuna guvernema ya kutusaidia. Tufanyeje? Ile yote inatusumbua. Hivi mawazo tuko sawa wenye basazi wenye kuenea na tuko watu wazima. Mvua inaendelea kunyesha, hasa hizi bashe za ble, na kuko wenyewe na bashe wale ambao tulimekuta biko hapa walishamaliza mwaka mzima ndani ya bashe, hawayabadilisha bashe. Nao pia wako wananyeshewa. Mvua ikishanyesha ni lazima kukunja na kujishimama pembeni kando kando ya nyumba. Sasa sisi tunaona tunasumbuka na tuko na guvernema. Kwa kweli hatujui kama guvernema inajali watu wala hawajali watu. Hatuwezi sumbuka namna kama hii. Hapa mimi nina malalamiko mengi. Mtu ambaye mvua inanyeshea anakuja kwa mimi kiongozi, president, mbona mimi sikulala? Kuyo angalie mwangu. Ona gisi mie mabasezi na tereka tereka hapa, iko na yala naenda mwanga nje. Sasa mimi nasikia roho yangu imezika, manake inavunjika inavunjika. Hata kwa leo niko na message nimemtumia mheshimiwa wetu Andre Bya Dunia. Nimemwandikia atutafutie hata bashe 50 alafu tugaulie watu kipande kipande, basi kwenye mtu iko tushimike ikale ka kipande kafunike pale kwenye mtu analala basi. Ila hatujapata wazo yoyote ubie msaada yoyote. Sasa ile tunaona tunasumbuka zaidi zaidi zaidi. Kumbe ile sababu wafikishe habari kwa guvernema, hatuna sehemu na kwenye tuko tunasumbuka, mvua inatutesa, chakula inatusumbua, madawa inatusumbua, watu wako na nyaba hovyo, matwaleti hakuna, masomo watoto habalipiwi, manake tunasumbuka mfaso zenye hatuwezi eleza. Alafu guvernema iangalie tatufanyia nini. Guvernema ndiyo tumaini yetu. Bila guvernema watu hawawezi ishi. Nilienda mainchi zingine zingine, nimeona gisi guvernema inafanya kazi kwa wananchi, lakini Kongo hatujui kama tuko ndani ya guvernema au tuko ndani nje ya nchi. Sasa guvernema iangalie gisi ya kutusaidia, ifike kwa wafadhili, ifike kwa maoni je iliye batusaidie. Kwanza neno la kwanza batuyengee, batafute sehemu watatutia watuyengee. Ile ni neno ya kwanza. Kama hawataenga watengeneze mto Mulongwe, halafu watu warudie na waangalie gisi watu wataanza maisha tena pale. Kwa hivi hatuna mwanzo na hatuna mwisho. Pamoja na Mungu na guvernema yetu ndiyo kitu tunatumainia.
Asante sana wapenzi watazamaji wa AC Company TV. Basi tutaendelea kama na hivyo, na tunashukuru sana baba kwa kuweza kutupatia maelezo. Asante.